Inatangaza baadhi ya matokeo katika
Machache yafuatayo. Kwanza kabisa na kwa dhati, tusingependa kipindi hiki tuwe tunalumbana na chama chochote au mgombea yeyote. Kilicho mbele yetu ni kutangaza matokeo jinsi ambayo yametufikia sisi kwenye tume kutoka majimbo mbalimbali. Lakini kwa sababu baadhi ya haya yanayozagaa, yanayosemwasemwa, yanaingia kwenye kitovu cha shughuli za tume, kwamba lalamiko kwa baadhi ya wadau ambalo ni zito kwa wa kupendelea. Hilo ningependa niliweke bayana kabisa, sio kweli kabisa. Tunatoa matokeo jinsi yanavyokuja na jinsi yalivyo, bila kuangalia mwelekeo ni nani anashinda, yani anaongoza katika kundi hilo au yupi. Kwa hiyo yanayoendelezwa au yanayosambazwa kwenye mitandao na hata kwenye vyombo vya habari kwamba tume inaelekea kupendelea, si kweli kabisa. Mfano, siku ya kwanza tulipotangaza matokeo ya majimbo matatu, ndivyo yalivyokuwa pamoja na mwelekeo ulivyokuwa. Sasa tungengoja vipi? Siku ya pili hivyo hivyo. Kwa hivi jinsi yanavyotufikia ndivyo tunavyoyatangaza. Sasa tukielekea, yani inaelekea kwamba tungoje yote yafike, alafu tuanze kuona mwelekeo ni nini, alafu tuweke kama kwenye kapu. Sasa hiyo maana yake ni nini? Tutachelewa sana. Kwa hiyo sisi jinsi tulivyojipangia, na tume haipangiwi kazi na mtu yeyote, tulivyojipangia na ndivyo tulivyoahidi kwa umma kwamba matokeo ya rais yatakavyokuwa yanakuja ndivyo tutakavyokuwa tunayatangaza. Sasa ikitokezea kwamba kwa kundi lile ambalo tumetangaza mgombea fulani anaongoza, sio kwamba tumepanga. Nadhani tuelewane hivyo. Nitaka niweke wazi kabisa kwamba tume inafanya kazi kwa jinsi ilivyojipangia na jinsi tunayotoa haya matangazo isitoe sura kana kwamba tunaelekea mahali popote. Nilidhani niseme hayo, na ningependa wananchi kupitia vyombo vya habari watuelewe hivyo kwamba tume tunafanya kazi kwa kujipangia kwa utaratibu jinsi tulivyojiwekea. Na sasa hivi tunawaagiza wasimamizi mikoani kote walete matokeo ili tumalize kwa muda tuliojipangia. Kwa kweli hilo ndio lilikuwa nadhani upande wetu tumeliona, tulichukulia kwa uzito kabisa. Hatupendelee mtu yeyote. Kilicho mbele yetu ni kwamba mshindi atashinda kwa kura jinsi zinavyokuja upande wetu. Busara, tunaambiwa kwamba tumieni busara katika kutangaza. Busara ya tume, na sote hapa nadhani tuna busara ya kutosha. Busara inaonyesha tuendelee jinsi tulivyoahidi. Matokeo yatatangazwa jinsi yanavyokuja, na tusifikishe mahali kwamba tangazeni hivi, mkiona fulani anaongoza basi tusubiri. Tukisubiri tutachelewa. Baada ya hayo niliyosema, nitamuomba makamu aanze kusoma jinsi matokeo yalivyoletwa kwetu. Tunayoyasoma hapa ndivyo tulivyoyapokea tangu jana mpaka leo. Makamu.